إنما الأعمال بالنيات.
Kuna kipindi nilizungumza kisa ambacho kina mazingatio makubwa sana. Basi kama itakuwa aliyekielezea kakitengeneza au cha kweli. Asema kuna kipindi kijiji fulani kulikuwa na kisima kimoja tu. Watu wa kijiji kizima watumia kisima hicho. Hichi kisima kulitokea tukio, ikawa mtu akiingiza ndoo ya maji, akivuta inakuja kamba tupu, ile ndoo inakatwa. Watu wakaanza kutafiti kuna kitu gani, zikiingizwa ndoo utakuta kamba ndo zinazorudi, lakini ile ndoo ya maji inabaki, mpaka watu ukawa hawana maji. Ukawekwa mkutano, ukapigwa mbiu, watu wakakusanyika, tufanyeje? Ikaonekana atafutwe kijana mmoja aingizwe ndani ya kisima na kamba ishikwe na watu wengi ili ipate kutazama kuna nini. Kuna kijana mmoja wa kawaida tu akajitokeza, mimi hapa nitaingia ndani ya kisima. Basi nani atakayeshika kamba? Akatafuta watu wenye nguvu, likitokea lolote basi wamvute. Akatafutwa kamba madhubuti na vijana wale wenye afya njema. Akasema hivi, lakini katika hao mliowachagua naomba kakaangu naye pia awemo. Akamwambia, kaka wa nini? Kaka yako dhaifu. Asema a, naomba na kakaangu pia awemo. Hawa watosha? Asema a, kama kakaangu hatoshika kamba mimi siingii. Tena kama ningeenda kusema kakaangu ashike kamba. Kaonekana haina shida, karuhusiwa mtu akashika kamba. Kijana akaingia kule, akakuta kuna kinyani, ilikuwa kazi yake kitupa tu ile, ana meno makali, aikata ile alafu basi achezea tu ile kamba mle. Basi akaminyana nacho mpaka akakishika vizuri, akakaa kwenye mabega, akapiga ukelele, haya vuteni, watu wakavuta. Wakati anavuta kikatokeza kichwa cha nyani kabla ya yeye. Na watu wana itikadi kwamba hichi kisima tayari kishakuwa na ushirikina. Wakaona tayari jamaa ashabadilika, ameshakuwa zombi sasa, huyu sio mtu. Wote kamba wakaiacha, wote. Kaka mtu asema hapana, ndugu yangu kaingia kisimani, namvuta, hata kama amegeuka kuwa nyani nitamtoa. Kama huna kaka maskini wallahi. Nimezaliwa watatu, wanne, watano, alafu ndugu zako wawaacha. Si mwasikia kwa mwasema kwamba damu nzito kuliko maji. Kavuta, sema maadamu mmeingiza mtu kakaangu kaingia ndani nitamtoa. Akavuta, akavuta, akavuta mpaka atoka. Amshika mbaya, jamani, huyu ndio anafanya hivi. Watu wapiga makofi, kisha wafuata watu wazima pale. Mmewaambia jamani, lazima kaka ashike kamba. Mmeona? Wote mliowategemea mmenikimbia. Nabiullah Musa alayhi salatu wasalam alikimbiwa na watu zaidi ya 80,000. Ya qaumi idkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Enyi watu wangu, ingieni katika ardhi tukufu ambayo Allah kakupeni, kakuandikieni, mkiingia mtapata ushindi na wala msirudi nyuma. Ambia Nabii Allah Musa, tuingie bwana. Tuingie. Kule kuna watu wana nguvu sana. Qala rajulani, wakasema watu wawili. Watu wawili. Wanasema watu wawili hao ni mwenyewe ni Musa na Harun. Sababu mwisho wa yote waambia fadhhabu anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Nenda na Mola wako mkapigana, sisi tuwasubiri hapo. Nabiullah Musa alipoona sema qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi. Mola wangu, watu wote wamenikimbia, similiki isipokuwa nafsi yangu na nafsi ya ndugu yangu Harun. 80,000 watu wamemkimbia, kabakia na ndugu yake. Na ndio maana Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam alipopewa utume, katika maombi aliyoyaomba, yale maombi 8, qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani, aliomba kwamba waj'al li wazira min ahli Harun akhi. Jukumu ni kubwa, Mwenyezi Mungu, naomba unijalie waziri tena awe katika watu wangu, tena muomba ndugu yangu Harun, namuomba ndugu yangu Harun. Hata mtu kukosa dada. Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam wakati ametupwa kwenye mto wa Naili, mama alimwambia dada yake Musa. Waqalat li ukhti, akamwambia dada yake, nenda ukamfuatie fuatie ndugu yako umuona anaangukia wapi. Kaenda mpaka akamuona kaokotwa kwa nyumba ya Firaun. Na ndiye alikuwa na jamani, sio wapi habari kama hataki kunyonya, kuona mwanamke huyo watoto wasionyonya, nikimleta hapa atakuja ni dada. Dada na mchango mkubwa sana. Kuna baadhi ya vitu uvioni wewe, dada yako anakukamilisha. Ukhti. Bali hata dada naye asiokuwa na kaka. Mwangalie Maryam aliyopata ujauzito wakati anaambia ya ukhta Harun, ewe dada wa Harun, umepataje ujauzito? Wewe ni dada unajifananisha na Harun. Baba sio muovu, mama sio mchafu. Inaonekana mtoto wa kike nguvu zake ni watu watatu, kaka, baba na mama. Ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sau wa ma kanat ummuki baghiya. E dada wa Harun, wewe una kaka anayejitambua, umepataje ujauzito namna hii? Familia zetu ni sehemu kubwa ya kutafuta thawabu, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuondosha vifundo, kusameheana. Kuna baadhi ya watu kwenye familia ukienda ukimfuata, na yule atakuja, mwacheni atakuja, na haya maneno yanakuzuia. Yule mwacha atazunguka, atarudi tu, na ukirudi kweli anami si niambia kanifuata baada ya dhuhuri bwana. Wewe nikwambia atakuja hivyo, yasikuzuia hayo. Mimi ninaposoma hizi akwali nakumbuka kuna bwana mmoja anaitwa Muhammad bin Munkadir, mmoja katika matabi wakubwa. Muhammad bin Munkadir, familia yake akianzia mama, ilikuwa sema mimi nikiongea na mama kama kuna maneno kayasema sijayasikia, ndamuuliza dada kama alikuwa karibu. Nashindwa kumwambia eti mama umesemaje? Ya naona kama itakuwa nimemdharau mama wakati aongea, kwani sikusikia. Naondoka naambia, jua dada, je, mama kuna maneno aliyasema nisikia kadha, lingine alisemaje pale? Simuulizi mama kwa kuogopa. Nilikuwa wapi wakati mama aongea alafu mimi sikusikia? Sio wewe, inawezekana uongea na mzazi huku huku achati. Waongea huku kwa. Anasema Muhammad bin Munkadir rahimahullah, siku moja mama aumwa. Alipokuwa aumwa, mwenzangu nikamwambia mimi niache nimshughulikie mama. Basi mwenzangu akaona afanye ibada usiku, akafanya qiyamul layl. Mimi sikuweza kufanya qiyamul layl, kwa namkanda mama mguu, kwa mguu namuuma sana. Asema wallahi la uhibbu lailatahu min lailati, wallahi sifadhilishi usiku wa mwenzangu anafanya qiyamul layl kuliko usiku wangu. Nimemshinda kwa thawabu. Yeye kasimama, mimi nilikuwa nakanda mguu wa mama, thawabu zangu nyingi kuliko za kwake. Ulimwengu unapoelekea sasa hivi, na hii ni fikra imeshaanza. Watu wazima, baba mama, mkishafikia umri fulani, tukifikia umri fulani, watoto umeshatuchoka. Tumehangaika, tumefanyaje, tumeuza, tumenyang'anya, tumeweka vitu rahani kwa ajili yao. Kuna umri tukifika umeshatuchoka. Basi tu kuna hatua itafuata ya kutupeleka nyumba maalum. Hii sasa hivi bado kwa umri wetu, lakini kwa wenzetu tayari. Una umri ukifika, afadhali ufe mapema. Watoto wako washakuchoka, watoto wachoka wazazi wako. Saa nyingine ukitaka kwenda kwa mtoto wako pia awe na taarifa, yeye ndio akupangie. Kuna kisa watukufu wa Islamu, kama ni cha kweli au chazungumzwa. Kuna hawa ndege kunguru, kuliingia ukame wa njaa, wakaona wapunguze ndege wale. Kwa leo kila mmoja akamwambia auwe wazazi wao, wakaua kila mmoja. Kuna mmoja mzazi wake akasema hapana, akaenda akamficha mbali sana, ikawa anachopata aenda kula na mzazi wake, anachopata anakula na mzazi wake. Kukaingia ukame mpaka wakashindwa kuvumilia, wakaanza kuweka mkutano kwamba jamani, ikitokea ukame kama huu wazazi wetu walikuwa wanafanya nini? Lakini hawapo, wameshawaua. Sababu hii hali sio kama ni mpya, inawezekana wazazi wetu iliwapitia, walifanyaje? Basi katika mazungumzo mwisho wa yote akaambia yule ambaye mmoja mzazi wake yuko hai Kama kamficha amuite aje atuambie. Huyu mmoja akasema mimi nitamleta, lakini kwa sharti nipe ahadi kwamba hamtomuua. Wakampa ahadi, akaenda akamtoa. Alipomtoa sababu kwa siku tunahama sehemu ile tunakuwa na sehemu nyingine, na masafa kwa kuwa ni ya mbali, mmoja anakaa usoni, akichoka na upepo anarudi nyuma, hivyo mpaka tunafika. Na ni kweli ndege wana system ya kuhama, lakini nani? Mzazi aliyekuwa kabakishwa ndio alileta fikra ya kuhama na sio kubaki katika lile eneo mpaka wakafa njaa wote. Watukufu wa Islamu, udugu una nafasi kubwa sana, mpaka imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba rahimu muallaqu bil arsh, udugu upo unaning'inia katika arshi ya Allah, na huku unasema kwamba man wasalani wasalahu Allah, atakiniunga basi Allah naye amuunge. Wa man qata'ani qata'ahu Allah, na atakayenikata mimi na Allah naye amkate. Na mpaka kuwa upo kwenye arshi ya Allah, dua yake inasikika, dua yake yakubaliwa. Kwa leo ndio maneno yake udugu unasema hivyo, man wasalani wasalahu Allah, atakiniunga mimi naomba Mwenyezi Mungu muunge. Wa man qata'ani qata'ahu Allah, na yule atakayenikata mimi Mwenyezi Mungu mkate. Vibaya sana hakika. Mwenyezi Mungu amekujalia una wazazi wawili, alafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bado wana afya zao wanafunga, alafu mpaka wakuombe futari. Kuna bwana mmoja amwambia Sheikh, mimi na fedha zangu za zaka nataka nitoe zaka, najuzu kumpa dadangu. Kwa nini? Dadangu ni maskini sana. Yule shekhe alilia sana, dadako maskini, alafu wewe una fedha za zaka, ukae mwaka mpaka mwaka, mwaka mpaka mwaka ndio mpe zaka yako. Aslan zaka hapewi mtu ambaye wastahiki kumsaidia wewe, kama vile sijui mke wako, sijui mama. Sema mimi na zaka yangu nimpe mama. Zaka hapewa wao, sio watu wa zaka. Watu wa zaka inawezekana kama ni ndugu, ni ndugu wa mbali, lakini dada sio mtu wa zaka. Ukae mwaka mpaka mwaka ndio umpelekee zaka. Sheikh alimshangaa sana, wewe tajiri, dada yangu maskini kweli kweli, ndio uende kusema mwaka mpaka mwaka umpelekee zaka. Kwa leo ni kipindi kigumu sana ambacho kwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa nafasi, ana afya njema, alafu ana familia yake, alafu Mwenyezi Mungu ndio kamfungulia yeye, alafu kuna watu wanapata dhiki wakati anaweza kuwasaidia au anaweza akawaunga, alafu yeye ikawa ni sababu ya kuweza kuwaacha au kukosa thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia mtu ambaye anatafuta baraka, atakayependa Mwenyezi Mungu ampe umri wenye baraka na vile vile Mwenyezi Mungu amfungulie katika dunia yake, falyasil rahima, aunge udugu. Atakayependa Mwenyezi Mungu umri wake aungize baraka, lakini vile vile atakayependa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungulie dunia, basi aunge udugu. Udugu una nafasi kubwa sana katika Uislamu sana. Sasa hivi mpaka imefikia wakati mwingine mtu akizungumzia familia azungumzia mke na watoto wake basi. Hata wakati mwingine mtoto wa kaka yake, kaka kafariki, mtoto, watoto wangapi wanalelewa nyumba za mayatima, wana familia zao zina uwezo. Tena utashangaa wakati mwingine mtu anakuja na jigari kabisa, anakuja kumsalimia mtoto wa brother kidogo hapo, mtoto kakako, mtoto kakako. Lakini utashangaa huyu afuga mbwa. Mimi na nyumba moja kule, kuna sehemu bwana kaa, kuna bwana mmoja ana mbwa, ile ya gharama ya yule mbwa hata sijui kama alikuwa alea mayatima sijui ni wangapi, kwa sababu mbwa ana kozi ya English ya kufundishwa, run, stop, sijui nini hivi.
Asubuhi anakuja mwalimu wa kizungu ana kozi. Lakini yule mbwa ana daktari kuja kumwangalia afya yake kila baada ya muda. Mbwa huyo ana mtu wa kumfanyia usafi na kumlisha na kufanyaje. Alafu chakula chake, mbwa anakula nyama nyingi tu kwa sababu mkubwa. Hizi ukizipiga mahesabu kwa mwezi, mimi niliambiwa jamani, nikaambiwa yule mbwa kwa mwezi gharama yake ni milioni 10. Milioni 10 kwa mwezi. Kozi anafanya, sijui kama atapata cheti mbwa baadaye. Alafu na yule ambaye ni msimamia, ambaye ni daktari, lakini vile na yule ambaye ni msimamia kumuosha na kumfanyaje na kumpaka madawa yake na chakula chake kwa mwezi milioni 10. Familia sasa hivi zimepigwa kiasi kwamba mimi kama nafu mtoto wangu atafutwe kituo cha mayatima. Na wewe pia ndivyo hivyo. Na kama utafikia waumo, umefikia ni mzee, unaweza kuwa na watoto kwa hospitali hapa hapana watu. Mimi nikitembea hospitali nikikuta mgonjwa amefunikwa na watu wengi kuja kumtembelea, atoka kijijini. Watu wa mjini hawana time kabisa na wagonjwa, hata kama ni watoto wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanyie wepesi. Ala kulli hali, katika mambo ambayo ni magumu katika kipindi chetu, familia zimepigwa. Mimi natolea mifano wakati mwingine, hata kuna baadhi ya mifuko yaitwa shangazi kaja. Unajua shangazi kaja? Yaani kwa nini sitafutwe begi zuri akaambiwa shangazi kaja? Natafuta jifuko la ovyo ovyo ambapo familia zapigana mabezo, maneno machafu. Shangazi kaja ni jifuko la ovyo ovyo, shangazi hapendezi. Hapendezi aje? Shangazi sio mtu mzuri, ndio maana ile jifuko akaambiwa shangazi kaja. Juzi juzi mimi nilikuwa Burundi, kumbe Allah sio Tanzania, mpaka Burundi pale shangazi kaja ile jifuko. Familia watu hawatakani. Kwa leo mtukufu wa Islam, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma thawabu. Hata familia yako ina uchafu kiasi gani, lakini wallahi Nabiullah Yusuf alayhi salatu wasallam kaacha darasa moja zito sana. Qad ahsana bi rabbi, amenifanyia wema Mola wangu, idhi akhrajani minas sijni, aliponitoa jela. Wajaa bikum min albadwi min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada shetani kuingiza chuki baina yangu mimi na ndugu zangu. Inna rabbi latifun lima yasha. Hakuwaelekezea vidole kaka zake, nyinyi kadha kadha kadha. Mtukufu wa Islam, Udugu una nafasi kubwa sana. Wazazi wetu wana nafasi kubwa sana, watoto wetu wana nafasi kubwa sana. Lakini katika vitu ambavyo vinakuwa ni chanzo na matatizo mbalimbali, kukaa mbali wakati mwingine inaweza kuwa ni vijimali, inaweza kuwa baba akaacha nyumba ya mirathi, wallahi ikawa ugomvi ukaanzia hapo. Kuna vijumba viwili tu ikawa vinawatoa watu roho, udugu utakufa hapa. Wengine mpaka mtu amroga mwenzake ili apate kufa, apate kuwa na sauti. Msiwafiche za kwa msitumo jamani. Wallahi mazungumzo haya leo tunapoyazungumza kila sehemu ndio sisi yani. Tengezeni kufanana na ndugu zako na watu wako wa karibu. Kuna watu wallahi wanapendana na ndugu zao mpaka wanaacha darsa nzito, wanaacha athari. Akiingia familia yote. Familia zetu zina nafasi kubwa sana, kubwa. Na familia zimepigwa na ni agenda ya shetani. Shetani katika agenda yake kubwa ni kutenganisha familia. Hata ile agenda kwamba shetani anapewa taji, anaivishwa kama ni taji la ukubwa na utukufu na Ibilisi, ni yule ambaye ameingia kwenye familia watu wakatengana, tena mke na mume. Kama qala Allah Ta'ala, yufarriquna baina almar'i wa zawji, kutenganisha mtu na pea yake na mke wake. Hii ni agenda ya shetani. Na hata katika zama zetu kuna vitu vitatu sana hivyo lazima wavipige katika umma wa Kiislamu. Wapige familia. Familia ndio tofali la mwisho la Uislamu inazuia. Familia zipigwe, na wallahi familia zimepigwa.
Zimepigwa, wala usishangae ukakuta kuna mtoto eti hasemi na mamake au hasemi na babake. Baba yuko hai. Wallahi, ngoja nikwambie, kuna mmoja katika matabi alikwenda akamzika babake. Alipozika siku hiyo alilia sana, mpaka ambayo mbona walia sana? Sema kana li babani min abwabil janna fa ughliqa li ahaduma, nilikuwa na milango miwili ya kuingia peponi, mmoja leo umefungwa. Wazazi min abwabil janna, nilikuwa na milango miwili ya kuingia peponi, nifanye wema nikaingia peponi, leo mmoja umefungwa. Kwanza kuna kiumbe wawili wote wako hai. Kuna kijana mmoja alitoa darasa moja kubwa sana Somalia. Kuna watu ambao wanakuwa na makamera yao wanakuja kuchukua matukio ya ajabu. Tembea tembea wakapata tukio la ajabu, na la ajabu kweli. Mtoto mzima kampa mtihani, wazazi wake wamekuwa ni watu wazima alafu wagonjwa. Watu wawili wako hai. Basi ilikuwa asubuhi akiamka, kibandika maji, akiwaogesha, apike uji, awanywishe, amalize mpaka aone wamelala, ndio akimbie mbio haraka aende akafanya mipango yake mpaka apate riziki, ajiandae chakula cha mchana. Hazunguki sehemu yote, yuko pale na wazazi wake. Jamaa akachukua ile tukio la ajabu, wakamhoji, akamwambia sasa wewe una vyeti vikubwa vya kufanya kazi sasa asema ndio hivyo, nitaondoka kwenda kufanya kazi. Ndio nafanya kazi wapi? Naye atakanipa kazi ya masaa mawili matatu. Sasa kwa nini usiende kufanya kazi ukawatafuta watu wakahudumia? Asema atawasumbua, hakuna mtu anaweza kuwahudumia hawa zaidi ya mimi. Akaambiwa basi oa. Asema hata mke pia simwamini na hawa nawaweza mimi, kwamba nafanya ni ibada, mimi na wapo nawafanyia wenyewe, wala hawajijui kama. Huwezi kuamini ule uji wakishakunywa wazazi wake, kwa sababu kipato chake ni kidogo, ndio wanaokunywa. Asema ndio chakula changu, wale washibe afu mimi ndio ninywe. Asema wakija wakiondoka, ndio nitatafuta marafiki, nitatafuta mke, nitatafuta kazi, lakini hawa mpaka na wao. Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiwa na dada yake. Mtume alipopelekwa shamba kwenda kunyonya, kipindi kile wakati ni mdogo, kuna binti aitwa Shaima. Shaima alikuwa ndiye anayemzarusha Mtume wa Mwenyezi Mungu kumbembeleza. Hata siku hiyo Mtume wa Mwenyezi Mungu alichukia, alimng'ata Shaima mpaka akamweka alama. Kumbe ile alama ilikuwa ina hekima kubwa, isifutike, ili Mtume ajemjue dada yake. Miaka imeenda, Mtume Mwenyezi Mungu ni kiongozi, tunapigana vita mpaka siku hiyo kabila lake likaingia mikononi kwa Mtume Mwenyezi Mungu, limepigwa, watu wametekwa. Shaima apelekwa, ambaye jamani, mimi nipelekeni huyo rafiki yenu, mimi ndugu yangu. Huyo rafiki yenu huyo Muhammad, mimi ndugu yangu. Ah, wewe ndugu yako. Mtume akasema peke yake. Ndugu gani huyo? Shaima ashakuwa bibi mtu mzima. Apelekwa mpaka kule, ambia ya Muhammad, mimi dada yako. Nani? Shaima. Mtume akamwangalia, kabadilika, hamjui. Tazama hivi. Ambia mimi ni Shaima. Nitakuwa ni wakati gani kama ni wewe? Akamwambia kuna siku ulining'ata, sijui nilikufanyaje, lakini uliniweka alama, ikumbuka alama. Akamuonyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia kumwona dada yake. Alilia. Na mimi naweza nikasema kwamba inawezekana alilia kwa furaha kumuona, lakini alilia pia kwa huzuni kumuona na ile hali ya maisha jinsi alivyompiga. Kisha akamwambia Shaima, dada, niambie wataka nini? Twende Madina ukaishi kule ukapumzike, au ni wahitaji nini kupe? Shaima akaona kwamba arudi kwao kule alikokuwa kwenye kabila lake. Akamwambia omba, wataka nini? Shaima akaomba alichoomba, akapewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mahali shahid, Mtume wa Mwenyezi Mungu alimwaga machozi kumwona dada yake. Watukufu wa Islamu, familia ni sehemu kubwa ya kutafuta thawabu, na kila ikiwa kuna ugumu, watu wengine hawakuelewi, kuna watu wengine ni walevi, kuna njia ya kuweza kuzifanya ukapata malipo mbele ya Mwenyezi Mungu na sio kuweza kuwakata.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.